Pia kusujudu nyie Wakristo mmejitia pamba masikioni. Maliza aya yake
Wewe unaonekana una andiko sasa unataka
kidogo, sema aya yako, andiko yako hiyo.
andiko langu mimi.
Hebu isome.
4:10 Mathayo inasema
Alafu tupe maiki mtu mwingine.
Mambo ya Nyakati 2:6-12.
Hebu mpe huyo.
Nabii Suleimani
Inarudi kwako. Paulo. Maiki
Na kwa ajili ya kusema kwao.
Naam.
Sasa hapa kuna vikundi viwili vinavyozozana kuhusu kifo cha Yesu, sawa? Kimoja kinasema
Sijui kwa nini. Mbona mna hasira hivi? Angalia kama ule amekuja uso. Unajua Biblia hii inasema usiwe na hasira. Biblia inasema mtu Mkristo kama anaongea na mtu hafai
Na kwa ajili ya kusema kwao, jibu lake ni hili, ni maneno ya Mwenyezi Mungu kuja kwa malaika Jibril, kuteremka kwa Bwana Mtume, ndio anasema maneno haya. Kwa hivyo
Utaelewa sasa. Unakuja na ni wewe upewe aya tu. Hiyo aya yako kama uelewi na chini. Mimi hapa tumekuja kuwafunza nyinyi. Tunakuja kuwafunza nyinyi. Rudia aya yake.
hiyo ya Luka. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Yesu alikuwa mahali fulani hivi anaomba.
alipokwisha,
Naam.
mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Safi. Ukisikia swala, ile swala ni jamu, ile ibada ya swala ndani yake ndio kuna kusujudu. Wewe uelewi, ndani ya hiyo swala mmefunzwa pia kusujudu. Nyie Wakristo mmejitia pamba masikioni. Maliza aya yake sasa.
Akawaambia,
Nampa ya mwisho nimsikize. Naam.
msalipo semeni,
Yesu anaongeza katika ile ibada, mnaposwali semeni
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
safi safi. Maliza. Mapenzi yako Mungu yatimizwe wapi?
hapa duniani kama huko mbinguni.
Kama wapi? Sasa Wakristo wote, mimi mmoja hapa nimevaa kanzu tu, nyie nyote mmevaa msalaba 1 2 3 4 5 6. Ibada ya Mungu inayofanywa, mapenzi ya Mungu inayofanywa mbinguni, ili na nyinyi mtekeleze huko huko. Hiyo ibada hamjui, mkifunzwa mnakataa. Mpe maiki, nipe mapenzi ya Mungu mbinguni. Siendi hivyo, mpe maiki, unafanya hivi mkono
Wewe unaonekana una andiko sasa unataka
kidogo, sema aya yako, andiko yako hiyo.
andiko langu mimi haliendi katika mapenzi ya Mungu. Ngoja ngoja kidogo. Yesu kwako wewe ni kama nani?
Haya, kwa maiki huyo.
Jitie kitanzi.
Mpe maiki.
Jitie kitanzi.
Mpe maiki. Takbir. Wewe ya kwanza umeelewa, sawa mwenyekiti. Ile ya kwanza ameelewa. Sasa Yesu kwangu mimi nani? Naona nisiwe na ubahili. Kuna vijana hapa wenzangu, walimu wenzangu. Sasa Yesu kwangu mimi nani? Ya kwanza umeelewa. Mtu mzima. Sasa kung'ang'ana kusukuma sukuma vile. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikiongezea mwalimu, hebu nipigie 4:10 Mathayo. Hebu isome.
4:10 Mathayo inasema,
Alafu tumpe maiki mtu mwingine.
ndipo Yesu alipomwambia,
Yesu anamwambia Shetani.
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Kwa nini? Imeandikwa ndani ya vitabu vya Mungu,
msujudie Bwana Mungu wako,
msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Haya ni maneno ya nani mwalimu?
Maneno ya Yesu.
Sasa wataka aya ipi zaidi? Yesu mwenyewe anasema imeandikwa, lazima mtu amsujudie Mwenyezi Mungu. Alafu ukiangalia kwenye Ufunuo wa Yohana aya inasema, mimi ndimi niliyeyaona na kuyashuhudia haya, hapo nilipoyaona na kuyasikia nalianguka ili nisujudu katika miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha haya. Akamwambia, tazama, mimi ni mdoli wako, usifanye hivi, na wandugu zako manabii, na yeyote mwenye kushika maneno ya kitabu hiki msujudie Mungu. Wataka aya zipi zaidi ya hizo? Mwalimu, kuna brother yangu shati nyeupe hapa, mpe maiki.
Na ndio tunasema kila siku, Amos amefilisika, Amos amefilisika, hana la kufanya.
Mwalimu, mpe huyu ndugu yetu hapa, huyu mwenye shati jeupe hapa.
Mwalimu, sitendeni kwa utaratibu jamani. Mbona mnaingiza baridi mnaanza kurukaruka? Unatoa aya kujitetea na aya ni kweli, mapenzi ambayo yanatimizwa siku siyo kusujudu.
Ni nini?
Maana tuna aya katika Biblia atakupiga magoti na kuinua mkono mmoja katika kuomba Mungu.
Waislamu magoti wanapiga kisha wanaenda mpaka chini. Nyinyi chini mnaenda.
Usaidiwe haraka. Mambo ya Nyakati 2:6-12.
Hebu mpe huyo.
Nabii Suleimani.
Inarudi kwako. Paulo, maiki yarudi kwako, usiondoke.
Haya.
Mpe huyu brother yangu hapa. Habari yako ndugu?
Nzuri sana.
Habari ya nyumbani?
Shukrani.
Majina kamili?
Stephen Kauli.
Haya, naomba ukaribie pale kwenye kitabu kidogo ili kikifunguliwa huo unaona. Mmoja kati ya watu wako akupisha, rudi kwako au rudi kwako. Rudi kwa wale pale kwa ndugu. Namna hiyo hapo sasa. Haya, dini yako dini gani bro?
Ni Mkristo.
Mkristo ni mtu kama vile Muislamu mtu. Dini.
Nimesema hivi, dini yangu ni ile ya Kristo na niko na swali. Niko hapa na swali.
Hatubishani brother, mbona umekasirika sasa?
Asijakasirika.
Amos nimemuuliza dini yako ipi, akasema Ukristo. Nimemtajiri kodi.
Sawa.
Sasa wewe si tuwe mimi ni Muislamu, dini yangu Uislamu, na wewe
Nimekwambia dini yangu ni Ukristo.
umelipishwa kodi.
Sawa, nishajua.
Swali lako yaani, unajua ukisema Ukristo utadaiwa andiko.
Very good.
Watu wengi huko leo.
Okay, swali langu liko hapa katika kitabu cha Qur'ani 39.
3:39. Msomee mwalimu. Haya, sawa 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 sawa. Haya, sawa. Yako inaongea.
Alo, alo.
Haya, msomee aya yake.
3.
Harakisha mwalimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mara malaika akamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto, umwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa alayhi salatu wassalam, na atakayekuwa Bwana kabisa na mtawa na nabii anayetokana na watu wema,
Ndio. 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 Maneno mangapi mwalimu? Atakayekuwa
atakayezaliwa litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni nabii na atakayekuwa Bwana na mtawa.
1, 2, 3. Pema hii. Swali.
Swali langu liko hapa, ni kwamba malaika alitokea kwa Zakaria akampatia habari ya kuzaa mtoto ambaye ni Yahaya, ni ya kwamba Yahaya huyo atakuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa ambaye ndiye Isa. Na tena huyu malaika akatamka neno akasema atakayekuwa Bwana kabisa, tena mtawa, ndio akamalizia pale. Sasa hapa kuna swali la kwamba kati ya haya maneno ya maneno haya ya huyu malaika ambayo alisema Bwana kabisa, ni maneno ambayo ni magumu kidogo, kwa sababu anasema Bwana tena Bwana kabisa, na ni maneno ya kuna nyanja nyingi sana haya maneno ya Bwana tena Bwana kabisa. Ubwana uko mara nyingi sana, lakini malaika mwenyewe hakumaliza, akasema ya kwamba huyo Yahya atakapozaliwa kwa karne hizo, basi atambashiria huyo mtume. Swali langu liko hapa sasa, huyu Yahya ushuhuda wake ndani ya Qur'ani kumhusu Yesu uko wapi? Ndio swali langu. Ushuhuda wa Yahaya sasa kumhusu Yesu Kristo uko wapi ndani ya Qur'ani? Tuangalie kwamba uko ndani ya Qur'ani, tuangalie, na kama hamna pia tutaangalia kwa Biblia.
Sasa kwani nauliza Waislamu, inna lillahi, ushuhuda wa Yahaya kumshuhudia Yesu yatuhusu nini sisi Waislamu? Inatuhusu kitu? Yaani ndani ya Qur'ani tutoe aya Yahaya anamshuhudia Yesu. Sasa
Kidogo kidogo nikupanulie swali, maybe hujalielewa.
wataka ndani ya Qur'ani tukuonyeshe nini?
Ninasema hivi, hili swali limekuja kwa sababu moja ya malaika amesema huyu mtu atakuwa nabii kwanza, tena pili atakayekuwa Bwana kabisa. Na ngoja kidogo, ngoja kidogo please, ngoja kidogo.
Kwa hiyo
Na kwa sababu hiyo Mimi watu wengi wananiambia huyu ni nabii tu wa Mwenyezi Mungu, hana mbele wala hana nyuma, bali ni nabii. Na hapa Qur'ani nasema atakuwa Bwana kabisa. Lakini sasa huu Bwana malaika
Haya. Sawa.
asema, ndio maana katika huo ushuhuda Yohana kumhusu Kristo
Okay. Mwalimu yuko tayari kukujibu. Hizo nyanja ambazo aya zimesema nyanja ngapi? Tatu. Haya. Katika hizi haya, sawa. Katika hizi nyanja tatu, nabii, Bwana, mtawa. Sawa?
Bwana kabisa ndio kwenye kuna swali.
Subiri.
Bwana usinipatie nyingine katika zote kwa
Tunakuja hapo, ngoja basi. Sio na wasiwasi. Mbona unaruka tu kwa twende? Wewe umeuliza swali. Waislamu, huyu Qur'ani imetaja vitengo vingapi ndugu zangu? Vitatu. Huyu ameruka cha kwanza, ameenda cha pili. Sasa mimi kabla sijakupa mwalimu, nataka kurekebisha kidogo hiki cha kwanza, kisha nikupe mwalimu ainuke akujibu swali lako. Wewe unaamini Yesu nabii?
ndiyo naamini.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Si Yesu ni nabii?
Takbiri. Leo mara ya kwanza ndani ya Ukunda Msabato anakiri Yesu nabii. Na kila siku mnasema Yesu ni Mungu. Lakini leo madhali umekiri kuwa Yesu nabii, karibu mwalimu. Haya, Ustadhi Muhammad Abdul Karim, tembea katika bahari ya kumjibu ndugu yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi tafarrada bil izz wal qudrah wal azamah wal kibriya wal jamal. Nahnu la nuhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Anta rabbul ibad, anta rabbul mustad'afin, anta sanadul ajizin. Ilahi laka shukru aljazil ma'a thana ala ni'mati alislam ashraf almuqtana, fajuduka fiyahu wa fadluka wasi' wa rahmatuka arja liman jara aw jana wa in ta'fu an dhanbin fashanuka hakadha. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Na wewe pia.
Aha, naomba tafadhali urudie swali lako.
Swali langu linasema hivi, wapi ushuhuda wa Yohana kumhusu Yesu Kristo ndani ya Qur'ani?
Naam. Amna.
Hamna. Sawa kabisa. Sasa mimi nami kwa sababu umesema hamna, ndio nikakwambia kama hamna, nitaangalia kwa Biblia, je, uko ama hakuna? Kwa sababu kuna hitilafu nyingi juu ya huyu mtume mmoja kati ya Mkristo na Muislamu, na mwenye kutoa huo shuhuda alikuwa ni Yohana.
Itilafu kwa mtume yupi?
Ndio ninasema hivi, katika huyu mtume Isa, yani Yesu, ambaye alikuwa ni ashuhudiwe ni Yohana na kazi zake na mipaka yake.
Yupi? Yani Yesu. Ndiyo. Naam.
Na sasa kama hiyo hamna ndani ya Qur'ani, huyu Yohana kwanza alikuwa na wanafunzi wake na alifanya shughuli nyingi. Ndio ninasema tuangalie kwenye Biblia, je, Biblia pia ilimruka ama ilimnakili? Katika Yohana 1:6
Sasa kwanza tufahamishe hapa tunachotafuta ni nini.
tunachotafuta hapa ni ushuhuda wa Yohana kumuhusu Yesu Kristo.
Sasa ukiwepo katika Biblia, usipowepo, ndio mwalimu kasema unatuhusu nini sisi? Wewe uliza tu, kama Yohana kamshuhudia Yesu, kamshuhudia vipi? Yaani yeye ndiye Mungu, ni nabii ama ni mwana wa Mungu ama ni nani?
Nisomee hiyo.
Hebu msomee kwanza. Nafikiri akisoma hiyo ndio aandike swali. Soma hiyo andiko, wacha lisomwe alafu uandike swali hapa.
Nimesema hivi, anisomee hiyo Yohana 1:6 aeleze, na naelewa, lakini alafu nitamaliza.
Niulize swali wewe mwalimu, soma hiyo, umpe maiki aulize swali.
Na
Sio utamaliza, utamaliza nini?
wamefilisika hao bwana.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi.
Sasa utamaliza nini hapa? Hamna kumaliza. Soma hiyo mwalimu, umpatie maiki aulize swali. Utauliza.
Yohana 1:6.
Utamaliza. Msomee huyo. Tutamaliza. Maliza nini?
Hii imeanzia Yohana 1:5 ikaruka 1:8.
Angalia vizuri andiko lake msomee.
Aiangalie sita iko wapi? Nionyeshe wewe. Sita hakuna hapa.
Macho macho ya Bwana ni makali sana, macho macho ya Bwana ni makali.
Ah, lete Biblia. Umeandika wenyewe hizi Biblia, si Waislamu hawakuandika Biblia.
Ojiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu.
Yohana 1:6.
Umeiona eh? Msomee.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Tosha. Alisema, ngoja kidogo. Anasema anaishuhudia hiyo nuru. Nuru ni nani? Yohana 8:12 13. Yohana, nuru ni nini?
Haya, msomee. Ndio hivyo, mimi nataka swali anahubiri.
Yohana 8:13.
Ampatie nafasi yake tu. Patie nafasi yake.
Yohana 8:12.
Ile ni haki yake. Sasa wewe patie tu ajieleze, kwa sababu ni imani yake.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani
Naam. Ndio. Safi kabisa.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Tosha. Sasa mimi kile ambacho nilikuwa nimekwambia ndugu yangu, nimeuliza swali na ukaniambia kwa Qur'ani hakuna, nikakwambia tuangalie kwa Biblia na kwa Biblia tukaipata. Kwa hivyo mimi nishamaliza hiyo yangu.
Yaani mimi Waislamu, takbir. Mimi nilichomuelewa huyo unajua ni nini? Yaani Yohana katabiri ya kwamba kuna mtu anakuja ambaye ni nuru, yaani Yesu. Na Yesu akasema mimi ndiyo nuru, kwa hivyo yoyote atakayekuwa hapa duniani ni sharti anifuate nani? Mimi Yesu. Sasa huyu anachotangaza huyu, anatangaza sisi Waislamu tumfuate nani? Tumfuate nani? Kwani tumekataa jamani? Sasa mimi na wewe rafiki yangu, umesema unaitwa nani vile? Maana jina singependa kukuita wewe, itakuwa nimekosea heshima. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven.
Steven, karibu. Wewe Steven, mimi sijaona mtu msomi kama wewe. Wallahi umetangaza kitu muhimu ya kwamba tunafaa tumfuate nani?
Yes.
Sasa tunamfuata Yesu. Sasa Yesu ikifika Jumamosi anaenda wapi? Kumwabudu Mungu.
Kama uko na mada yako nipe, nitafanya research kesho nitakuja, watu ni wengi. Kama una mada yako nipe, nitafanya research.
Usishinde na upishi ukasingizia moshi.
Kama uko na swali lako niambie, watu ni wengi. Mimi nishamaliza langu. Nijifanyie research kisha kesho Mwenyezi Mungu akinijalia nije swala lako.
Sasa wacha nikufunze kitu kama hujui. Katika nguzo za Uislamu kuna nguzo za Uislamu, kuna nguzo za imani. Sikiliza hapa, niangalie mimi. Nguzo za imani ngapi? Sita. Nguzo za imani ngapi? Sita. Miongoni mwa nguzo za imani za Waislamu, we believe in prophets, tunaamini manabii. Na kama tunaamini manabii, Yesu yumo. Kwa hivyo Waislamu hawana shida, wewe ndio tatizo. Yesu msikitini, wewe kanisani. Hilo ndio tatizo.
Nimesema hivi, ni kama kuna maswali mengi utaniwekea, utaniandikia na nitaenda kufanya research kesho nitakuja, watu ni wengi.
Ishamuelewa. Ishamuelewa sasa huyo. Wewe mwalimu 28:1 Methali. Wewe Suleimani 28:1 Methali, soma aya 28:1 Methali.
Naam, naam. Pia wamefilisika hawa. 28:1.
28:1 Methali. Ngoja nifanye kama Sheikh Jumaa.
Allahu Akbar.
Haya, nimetoa nimeingiza. Nafanya kama yeye. Anatoa anaingiza. Ukiona kelele wewe toa uingize. Haya.
Haya. 28:1 Mithali.
Ndio.
Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu,
Ndio. Biblia inasema mtu mwovu atakimbia mwenyewe, na anajua mimi sitamfuata, ndio maana naingia mitini. Kama kidume arudi.
bali wenye haki
Bali wenye haki kama sisi
na wajasiri
ni wajasiri, ni wajasiri kama simba.
kama simba.
Tuondoke, bado tupo hapa Ukunda. Wangapi wanasema leo muhadhara mwisho, mkono juu? Subutu. Wangapi wanasema tuendelee muhadhara, mkono juu? Si unaona vidume vinasema tuendelee. Suleimani, namrejeshea mwenyekiti mike apokee swali lingine. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Swali yenyewe haina kichwa wala mguu. Taabu tu.
Uko sawa sasa?
Halo.
Halo.
Allahu Akbar.
Halo. Hapo.
Allahu Akbar.
Hapo.
Hapo sawa.
Hapo sawa kabisa. Haya. Hebu mpe huyo wa mwisho sasa. Swali ni huyu alikuja namba 3. Na namba 3 alikuwa nani huyu?
Paulo.
Huyu mwingine.
Huyu
ndio alikuwa namba 3. Nani namba 3?
Makelele.
Namba 3 alikuwa nani? Sasa kumumudu mimi. Alikuwa ni mwenye redi ama ni ule?
Jatelo ndio namba 3. Jatelo.
Haya, kwe.
Habari yako?
Nzuri sana.
Waislamu takbir. Wakristo Bwana sifiwe. Amani ya Bwana iwe nawe.
Nakusikiza wewe baba.
Mnanishangaza nyinyi walimu wa Waislamu. Mnakiri na mnakasifu na mnaisifu. Kwa nini hivyo? Swali. Kila siku mnatuponda sisi Wakristo. Kwa nini tunapatia wanawake ruhusa kuhubiri? Na inatakikana kwa wae kimya kama maji ya barafu. Naomba hii andiko msaidie nayo
Andiko la kusema nini?
kwamba ruhusa ya kumpatia mwanamke mahala kuna wanaume kama hapa ama kwenye mkutano atawale ama atambe.
Oh, mimi sijui bwana, shehe wangu hapa ndio anajua hapo karibu.
Aya, msomaji, naomba unisomee Timotheo wa kwanza 2:1.
Haya.
2:11 Timotheo wa kwanza inasema, Timotheo wa kwanza 2 inasema mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Mwalimu,
Naam.
hebu niamkie mwalimu hapo, anisimame hapo nimuone.
Siulize swali ndio nikupe mwalimu.
Ndio hiyo.
Uliza.
Kuanzia juzi jana mliweka mwanamke hapa, mlipata ruhusa kwa kitabu gani awe hapa wakiuliza maswali? Nipe andiko. Si no. Si unataka unipende vile ninavyokupenda wewe, sitaki.
Haya.
Yes, sir, good morning.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa hivyo habari yako kwanza.
Nzuri.
Jina lako nani rafiki yangu?
Jina langu Jatelo bin Jatelo bin Nasego Okunda.
Sawa sawa.
Chamani yangu ni Mwatero. Yuko wapi Mwatero? Mwatero kama hakuna hapa, hakuna muhadhara hapa mzuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Jatelo safi kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo Jatelo mimi nimemuelewa. Labda nyinyi hamjamuelewa, mimi ndio nimemuelewa. Yaani muhadhara ulipoanza hapa kuna mwanamama kaketi pale akawa anajidiana na mwalimu, si ndivyo eh?
Ndio.
Sasa hii ruhusa, mbona tumemuita mwanamama aketi pale tujadiliane? Kwa nini iwe hivi? Hebu mpatie maiki msomaji kwanza. Hebu nisomee sura ya 65 aya ya kwanza. Aya ya kwanza.
65:1 inasema
Unaweza chagua 65:1 ama unaenda Qur'ani 33 32, chagua tu.
61:5 Qur'an.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na wakumbushe Nabii Musa alipowaambia watu wake.
Ngapi hiyo anasoma? Nimekwambia 65:1.
61:5. 65:1.
Wewe ulivyoanza kuisoma tu najua sio.
Aya. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mtakapotoa talaka kwa wanawake, mtakapoacha, toweni talaka katika wakati eda zao, yaani wacheni wakati wa tahara zao, ambazo katika tahara hizo
Ndio. Endelea. Hiyo ina sheria hapo chini.
moja. Sura hii inataja habari nyingi zilizohusiana na talaka.
Naam. Naam. Ndio.
Na talaka kama alivyosema Mtume dhahiri shairi katika hadithi zake, na kama ilivyo katika dhahiri ya Qur'an, ni halali asiyoipenda Mwenyezi Mungu, imewekwa itokee itakapotokea dharura.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Aha. Nenda 33 32 ni mzuri zaidi.
33 32 Qur'an.
32. Hiyo ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir ndio itakupa historia ya mwanamke kuzungumza. Tafsiri ya Ibn Kathir lakini hajaijua. Tafsiri ya Ibn Kathir.
33
Nenda 33 32.
33 52. Hebu rudia mwalimu.
33 33 32.
33 32.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi wake wa Mtume, nyinyi si kama yeyote tu katika wanawake wengine.
Ndio.
Nyinyi wakeze Mtume, kama mnataka kufanya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, basi msilegeze sauti zenu mnaposema na wanaume.
Ndio. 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 Mpe. Kwa hivyo unaweza sema na mwanamke, lakini Qur'an inasema yule mwanamke asifanye nini?
Sikusikia hapo vizuri.
Mpe rudia.
Enyi wake wa Mtume, nyinyi si kama yeyote tu katika wanawake wengine.
Ndio. Ndio.
Ninyi wakeze Mtume, kama mnataka kufanya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, basi msilegeze sauti zenu mnaposema na wanaume.
Safi. Mpe. Kwa mfano mzuri, wakeze Mtume wanaambiwa mbali na kuzungumza na mume wao Mtume Muhammadi, wakitaka kuzungumza na wanaume wengine wasilegeze nini?
Sauti zao.
Kwa hivyo ina maana kuna ruksa ya wanawake kuzungumza na wanaume wengine, lakini si kutofanya nini?
Haya, ngoja hapo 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 hapo.
Naam.
Wapi yeye alimpatia mume wake ruhusa? Ukasikia vile mwalimu ndiye akaja hapa, na huku nyinyi mnasema tunawapatia wanawake zetu ruhusa kwenye makanisani.
Tofauti ziko mbili, hukuelewa. Tofauti, kitu tunachokataza hapa ni kuongoza ibada.
Na
Ushawahi kuona msikiti wowote? Hebu sikiliza basi. Ushawahi kuona msikiti wowote sala inaongozwa na mwanamke? Ushawahi kuona?
aliyeketi hapa ni nani?
Kwanza nijibu swali lako. Ushawahi kuona? Wewe unachanganya vitu viwili, unachanganya mazungumzo na ibada kuongoza.
Haya, sawa. Aha.
Sisi tunachokataza ni mwanamke kuongoza ibada.
Ehe.
Kuongoza sala ni makosa kama mnavyofanya nyie.
Sasa ngoja ngoja kidogo. Alipoketi hapa, alikuwa ameketi hapa kwa shauri gani?
Wanakuwa
Mnazungumza story gani?
wanazungumza habari ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Basi ndio hii andiko inasema usimpatie mwanamke nini?
Imesema kuhusu sala.
No. Usimpatie mwanamke nini?
Hebu anza 9, wacha ujanja.
Soma hiyo Biblia.
Mpe, wacha ujanja, mpe.
Sitoki. Ndio janja.
We Suleimani kaanza 11, anajifanya mjanja wa chura kurukaruka bila bukta na mechi hana.
Na
Anza 8 hapo juu. Wewe unajifanya mjanja utoke hapo. Suleimani kaanza 11 huyo, anza 8 hapo juu.
Timotheo
Wewe unafanya ujanja hapa. Hiyo aya umeitoa wewe, sikiliza vizuri hapo. Hiyo aya umeitoa wewe, inazungumzia kuhusu sala, kuongoza ibada. Wewe vipi? Wewe vipi?
acha jazba bana, mbona mnakuja na jazba ndugu zetu?
Soma aya Suleimani.
Wenzio pia wamechachiwa na maneno yao hayaeleweki. Biblia inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Aha. Unaona, kumbe yeye huyu jamaa mjanja sana. Kaanzia 11, kumbe 8 ndio kwenye pointi. Mungu anasema katika Biblia, nataka wanaume wasalishe kila mahali. Kwa hivyo pale inazungumzia sala, sio mazungumzo mengine ya kawaida. Mpe ibada inaongozwa na mwanamume. Ukitaka ndio hivyo hivyo, kama utaki ndio hivyo hivyo. Nasemaje?
Upende usipende, nipe andiki na wewe mwenyewe nipatie ruhusa. Ulipata ruhusa wapi kuweka mwanamke hapa kwanza juzi mpaka jana? Na unipatie andiko aliomba ruhusa kwa mume wake, na ukasikia baadaye akaketi hapa. Nipatie.
Inna lillahi. Sasa wewe je, nikikwambia sasa hivi aliyeketi hapo jana ni mke wangu, nilimpa ruhusa aje hapa.
Urongo, usiseme urongo.
Wasemaje? Huyo ameishiwa.
Usiseme urongo.
Waislamu wallahi wameishiwa, wallahi. Chairman, hapa hamna maswali hapa. Wakristo tumewamaliza kwa taarifa yenu Waislamu. Haya ndio maswali yenu haya. Suleiman, haya ndio Maswali haya.
Na Si nimekuambia wamefilisika.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
umefilisika. Qur'ani inasema mwanamke kama anazungumza na mwanamume basi anazungumza tu vizuri, alegezi sauti, alegezi sauti. Sio, unajua bwana, hamna hiyo.
Iliyobaki wasilimu tu, ni wasilimu
Anatuliza sauti yake alafu anazungumza na mwanamume. Wewe mke wangu ni dukani wewe. Mke wangu ati aende huyo. Wewe Sulemani, eti ananiogopea mimi mke wake aende dukani.
na
1:14 Malaki, soma hiyo. Mke wake dukani, subutu, sijamuona pale dukani. Wallahi Joni, hebu mpimie maharage kilo 1, sukari sijui nusu kilo. Wewe hiyo wamekatazwa wasilegeze sauti zao, sauti wanalegeza kwa mabwana zao. Mume wangu, hebu subiri, subiri, mume wangu, wallahi wataka kula ama wataka kuoga ama wanataka mimi, kwa ile sauti tu anacheka, anajua huyu.
Malaki
Soma hiyo 1:14 Malaki. Niregeshe mic mwenyekiti.
1:14 Malaki
Aya, wameishiwa na maswali. Aya iliyotoa ameanzia 11, kumbe 8 inasema ni mambo ya sala. Mwanamke kuongoza ibada amekatazwa, sio kuzungumza na mtu mwingine. Wewe vipi wewe, soma hiyo.
lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Biblia inasema alaniwe mtu mwenye kudanganya. Umedanganya kwamba mkewe aende dukani na kumbe yuaende. Salamu alaykum.
Ndugu yangu, unajua wanawake, ule mama alikuja pale, alikuja kuuliza maswali. Na tena yeye alikuja mwenyewe, hakuna mtu amemvuta wala bwana wake, bwana yake ama nani. Amekuja yeye mwenyewe kutafuta maneno ya Mungu. Amekaa chini anauliza maswali. Jana mkamshambulia wewe wakati muhadhara iliisha, mkamwambia usikuje hapa, na kweli sijamuona leo.
Ndivyo walivyo.
Mkamwambia wewe usiende huko. Yeye huyo mama atakufa peke yake, wewe utamsaidia katika kifo chake, atarudi kwa Mungu peke yake. Jana mmekuja mmemchocha, alikuja kuuliza maneno ya Mungu. Hata manabii, ukisoma Biblia, wanawake wengi walikuwa wanaenda kwa Yesu kumuuliza maswali na wanasaidiwa. Kwa hivyo hao walikuja hapa na sisi tunamsaidia, lakini nyinyi mnakataa tumsaidie. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo ilivyo. Kwa hivyo sisi tunaongea, mwanamke akija na wanataka kujua maneno ya Mungu, tunaongea naye vizuri. Na wanawake huwezi kusema ati haruhusiwi kukaa hapo. Si wanaingia kwa matatu, utamzuia sikae na wanaume kwa matatu? Sasa hata bibi yako wewe unaweza kuzuia sikae kwa matatu? Akiingia kwa matatu, mwanaume hapa, mwanaume hapa, yeye ako katikati, ni bibi yako vipi? Kwa hiyo kuna vitu zingine ndugu yangu haziingii akilini ndugu yangu. Haya, mpatie ule mwingine sasa. Ni huyu. Huyu rafiki yangu wa zamani sana. Tujaonana siku mingi. Habari yako lakini?
Nashukuru sana.
Uko salama?
Niko mzima kabisa.
Wafahamisha watu jina lako lakini.
Mimi jina langu linapatikana katika Sura Twaha aya yake ya 29.
Naam. Haya. Msome.
Wako karibu inshallah.
Tena nafurahi sana. Unaona Mkristo anamuuliza swali anakuambia jina lake liko ndani ya Qur'an. Basi huyo ako karibu tu na kuingia msikitini. Yaani jina inapatikana, haipatikani kwa Biblia jina yake, lakini inapatikana wapi? Basi mambo safi hiyo.
39 29.
Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na unifanyie waziri.
Ehe.
Naam ndugu yangu.
Asante sana. Mimi nimefurahi kwanza. Jina lako linapatikana ndani ya Qur'ani. Basi mambo makubwa haya.
Sawa.
Lakini sisemi kitu wala siongezi mchuzi wala chochote. Sasa swali yako gani?
Marko 5:9.
Marko 5:9. Haya.
5:9 Marko.
Naam.
Akamuuliza, jina lako nani?
Jina lako nani ndugu yangu?
Simeshasema.
Langu nimekwambia, lako nani?
Oh, langu naitwa Hasani.
Asante. Sawa sawa, niko na swali moja. Mimi siko kwa mambo ya wanawake wala kusujudu. Swali langu dogo sana tu ya. Katika Suratul Nisa aya 157.
Aya. An-Nisa sura ya 4 aya 157. Bismillahir Rahmanir Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliokhtalifiana katika hakika hiyo. Natosha.
Haya. Sasa ustadhi, aya inaanza kusema ya kwamba kuna watu wanaosema kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Isa Masihi mwana wa Maryam, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakimdhani Nabii Isa, kumbe hakuwa yeye. Walimu, mnanisikiliza?
Nakusikiza vizuri.
Naona mnaonong'onezana, naomba mnisikilize sana.
Ah, endelea, nakusikiza vizuri sana.
Sasa aya inaanza kusema hivi, na kwa ajili ya kusema kwao.
Naam.
Sasa hapa kuna vikundi viwili vinavyozozana kuhusu kifo cha Yesu, sawa? Kimoja kinasema na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Isa Masihi mwana wa Maryam, sawa?
Naam.
Kwa hiyo kuna wale ambao wanasema na kwa ajili ya kusema kwao, alafu kuna wale wanaosema sisi tumemuua Isa Masihi mwana wa Maryam. Hali
Ngoja kwanza.
hivyo ndivyo ilivyo.
Hapo sio vikundi mbili. Kwanza na kukosoa hapo.
Wacha nimpe maiki mwalimu wangu, wacha nimpe maiki asome haya.
Hakuna vikundi mbili. Hapo.
Tunaingia kwa lugha ya Kiswahili sasa. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu.
Mpe. Vikundi mbili ziko wapi hapa?
Na kwa ajili ya kusema kwao, tulia, neno kwao ni kihamisho ndugu yangu, kwao vikundi viwili.
Nani hawa? Nani hawa?
Sasa nataka tulia, niulize swali kwanza, sijamaliza.
Hawa nani?
Bora umeanza kwa nyanya.
Haya, uliza, uliza.
Tulia kwanza mwalimu.
Uliza.
Kuna vikundi vinazozana kuhusu kifo cha Yesu, sawa?
Weka swali lako.
Swali langu ni kwamba kuna vikundi viwili kwa mujibu wa aya hii, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Isa Masihi mwana wa Maryam. Alafu aya inaendelea kusema hali hawakumuua bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa, kumbe hakuwa yeye. Swali langu dogo, vikundi hivi kile kinachosema kwa ajili ya kusema kwao kina nani? Hiyo ni A. Alafu B, wala wanaosema sisi tumemuua Isa Masihi mwana wa Maryam kina nani? Hiyo ni B. Alafu C, kumalizia, hali hawakumuua wala hawakumsulubu bali walibabaishiwa mtu mwingine. Huyu mwenye kubabaisha nani? Kwa hiyo swali langu, tulia nikuelimishe kwanza, liko na sehemu tatu.
Wewe ngoja kwanza, nani?
Aha, sawa.
Tafadhali. Kama unauliza swali, tena unauliza swali unataka tena kutuelimisha sisi.
Na ngoja nitilie mkazo.
Wewe kama unauliza swali, uliza swali direct.
Aha.
Sema tu, jameni, nyinyi Waislamu, hapa aya yenu ndani ya Qurani inasema kadha kadha kadha.
Nimeuliza
Sasa mimi nataka mnijibu kadha kadha kama vile umesema. Sasa usiongeze mambo mengine.
sawa ndugu yangu, unafikiri umeelewa?
Tumeshamaliza swali. Nimekuelewa vizuri sana.
Sije ukasema oh, ukiuliza maharage ulete maharage, sio pojo. Nafikiri sawa.
Sasa unasikia bado unazidi kuweka maneno. Haya, alafu nyinyi wa Kristo sijui kwa nini. Mbona mna hasira hivi? Angalia kama ule amekuja uso. Unajua Biblia hii inasema msiwe na hasira. Biblia inasema mtu Mkristo kama anaongea na mtu hafai kuwa na hasira. 4:9 kitabu cha Mhubiri. Usiwe na hasira. Kama ule alikuwa na hasira amekasirika, mpe maiki huyo. Mpe maiki huyo. Mbona mimi nafurahi, mimi nacheka. Sisi walimu wa Kiislamu tunafurahi, tunacheka, hatukasiriki mtu. Nyinyi mnauliza maswali mkiwa na hasira. Sasa hasira ni ya nini jameni? Biblia kwanza inakuonya usiwe na hasira, wewe kuwa mpole. Ili maneno ya Mungu, maneno ya Mungu haitaki hasira. 4:9 Mhubiri.
Afadhali kuwa wawili. 4:9.
Mhubiri 4:9.
Ndio hiyo hiyo ilikuwa nasoma mimi.
Ndio hiyo kweli? Mhubiri 4:9. Wacha nimepotea tu. Basi tutarudi baadaye, nitaisoma baadaye, nitaitafuta. Haya, swali imewekwa ya kwamba ameuliza, ameweka vipengele tatu: A, B, C. A, B, C. Sasa mimi sijui, bado mwalimu wangu yuko tu, Abdulkarim ameweka A, B, C. Vipi hiyo swali? Haya, shehe wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa leo tunafundishana Kiswahili pia. Na vizuri sana. Mpatie mic. Naona ulitoa andiko katika Qur'an ya kwamba jina lako ni Waziri. Katoa andiko ndani ya Qur'an, alipoulizwa jina kasema ngapi ngapi Qur'an, Waziri kataja. Hebu mpe na huyo 33:40 Qur'an. Walimu lazima wasalimiane. 33:40 Qur'an. Fanya haraka Suleiman.
33:40 Qur'an inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo. Safi. Suleimani, mpe maiki.
Muhammad,
Aya imesemaje?
Watu washaelewa.
Imesemaje?
Nimesema Muhammadi.
Ndio jina lako. Aya mpe sasa.
Nashukuru ndugu yangu.
Aya, rudia andiko lake 4:157. Hapo wanataka kujua katika zile lugha ya kwamba kwa ajili ya kusema kwao kina nani? Tafundisha taratibu kabisa bila wasiwasi wote. Rudia twende pole pole kabisa.
bismillahir rahmanir rahim. Na kwa ajili ya kusema kwao,
Mpe kwanza. Kwanza maneno aliposema na kwa ajili ya kusema kwao, jibu lake ni hili, ni maneno ya Mwenyezi Mungu kuja kwa malaika Jibril, kuteremka kwa Bwana Mtume, ndio anasema maneno haya. Kwa hivyo haya ni maneno ya Allah na kwa ajili ya kusema kwao. Haya ni maneno ya nani? Ya Allah. Ile kwao ni akina nani? Ni wana wa Israeli wale ambao wanadai ya kwamba wamemuua Nabii Isa. Lakini maneno haya na kwa ajili ya kusema kwao, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wale kwao ni wale wanaodai ya kwamba walimuua Yesu. Mpendelee,
sisi tumemuua Masihi
mpe sasa. Sisi ndio hawa ambao wanaosema ya kwamba walimuua Yesu, ndio sisi wanasema wale Wayahudi wale wabaya wanasema sisi tumemuua Masihi Isa. Mpendelee,
mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua
endelea. Hali hawakumuua,
wala hawakumsulubu.
mpe tena. Hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Safi kabisa. Mwenyezi Mungu anasema haya, zungumza.
Sawa ndugu yangu, nimekupata. Unajua Abdul Karim wewe, mimi nilikwambia wewe okoka tu. Maana sasa kama ushakubali hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu, nataka tutaratibu na hiyo aya. Sasa kwanza nakushukuru maana umenielimisha kwamba anayezungumza hapa moja kwa moja ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Safi.
Naam.
Sasa aya inaendelea kushuka, inaendelea kusema ya kwamba na kwa ajili ya kusema kwao, bado ni nani anazungumza? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sisi tumemuua Masihi mwana wa Mariam, sawa? Alafu inaendelea kusema hali hawakumuua wala kumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo hivi na maana huyu mwenye kubabaisha pia ni Mwenyezi Mungu, sivyo?
Mwenye kubabaisha
Maana hiyo aya inashuka kusema hivyo, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani, kumbe sawa tu, sawa.
mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa, si Nabii Isa. Na
Sasa huyu mwenye kubabaisha, kwa kauli yako umesema ni Mwenyezi Mungu, sawa?
kwa kauli ya Biblia
Kwa mujibu wa hii aya, ndugu yangu, usikwepe, wacha nipe mic asome.
hiyo aya, ngoja hiyo aya inakujibu mimi tu. Kwa hiyo aya ni Mwenyezi Mungu, na hata kwa Biblia pia ni Mwenyezi Mungu
Sasa mama, ndugu yangu, wewe ni msomi sana,
kabisa. Ndio maana najua.
alafu leo mmeletana wengi, tufanye debate hapa Muhammad.
Wajua kuna wageni, hawa ni wageni wetu wametoka Nairobi, from Nairobi, na sisi ni wenyeji tumewapokea.
Kwa hiyo sawa, sasa tushuke na hiyo aya polepole.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao, umesema vizuri kabisa, safi, ya kwamba huyo ni Mwenyezi Mungu. Sisi tumemuua Isa Masihi mwana wa Mariam, hali hawakumuua. Sasa bado Allah anasema bado hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine.
Ni kweli.
Hivi ina maana Allah ndio mwenye kubabaisha?
Sasa Mungu aliposema walibabaishiwa mtu mwingine, kuna watu walifanya kazi ya kubabaisha.
Vipi Muhammad? Kuna watu wanakusikiliza hapa ndugu yangu.
Nasema hivi, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Maneno haya, sikiliza basi, tatizo lako ni haraka kusema. Bali walibabaishiwa. Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu, kuna wale ambao waliobabaisha. Upo sasa.
Nipo Muhammad.
Wewe ungeniambia hivi, ni kina nani waliobabaisha?
Sasa swali langu, mwenye kubabaisha, umetamka vizuri ya kwamba maneno haya, kwanza kabisa kauli hii ni ya Allah tabaraka wa taala, sawa?
Ndio. Naam. Safi kabisa.
Sasa kumaanisha bado Allah anaendelea kuzungumza, na kwa ajili ya kusema kwao bado ni kauli ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya kwamba amemuua Isa Masihi, bado afanya nini? Bali hawaku
Huko mbele si ya Mwenyezi Mungu tena.
no taa. Wewe Muhammad, tulia Muhammad,
Huko mbele si ya Mwenyezi Mungu tena. Angalia. Angalia waziri, si nimefafanua vizuri?
bado huku unachemsha ndugu yangu, bado ndio.
Waziri, hebu mpe arudie. Nafikiri nimefafanua vizuri, alafu tatizo nilikuwa sijafika kule kubabaisha, tayari ukataka maiki ukaanza kuzungumza. Hebu rudia tena.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Naam, yani hapo Waislamu mimi najua mpaka kule anakwenda kabisa, wala msio na wasiwasi. Ndio maana nimemwambia wazi ya kwamba kama kunikubabaisha, Mwenyezi Mungu anasema walibabaishiwa. Kwa hivyo kuna watu walifanya kazi ya kubabaisha. Ni nani hao? Wewe uliza swali niandike jibu. Soma hiyo.
na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemwoa Masihi Isa mwana wa Maryam.
Ndio. Unaona, haya ni maneno tofauti. Na kwa ajili ya kusema kwao ni Mwenyezi Mungu, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Maria. Ni Mayahudi wanasema wao wamemuua, wao wamemuua, ila hali Mwenyezi Mungu anasema bado hamjamuua, mpe. Hapo vipi?
Unajua Muhammad, wewe siku zote nimekufahamu kama msomi, lakini leo umechemsha.
Hebu nikosoe, nikosoe.
Tulia, sawa na kukosoa kwa kauli yako mwenyewe.
Haya, kosoa
Andiko lilivyoanza kusomwa, nimekuuliza kwamba kuna vikundi viwili, ukasema hapana, huyo ni Mwenyezi Mungu anaendelea kuzungumza. Mimi nikachukulia hivi.
ewe.
Sasa vipi mbele wasema ya mwingine, lakini hapa ni Mwenyezi Mungu? Uone kwamba umechemsha hapo ndugu yangu.
Wapi hapo?
Na kwa ajili ya kusema kwao tuli, sawa, bado maneno ya nani?
Bado ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Isa Masihi mwana wa Mariam.
Hao ni watu.
Sasa hii umeweka wewe sasa hivi
Ewe hapo, ngoja ngoja, Waislamu, nimesema hivyo, sikusema hivyo? Sasa
kwa kauli yako Muhammad. Wacha
wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa bila Mwenyezi Mungu nimesema hivi, na kwa ajili ya kusema kwao ni maneno ya Allah, sisi tumemua ni maneno ya Wayahudi.
mimi Sasa
Hilo mpaka wazomwana kina mama, we vipi?
Muhammad, tulia ndugu yangu, ngoja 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 ndugu yangu, unajua hapa hatukuja kuonyeshana ushabiki wala nini.
Usinichokeshe mie, andika swali. Yesu hakufa msalabani. Mimi najua lugha hiyo, aya naweza ipiga Kiarabu na najua lugha, najua tafsiri yake. Kama kuna leo imetafsiriwa hapa, imeongezwa kwa Sheikh Abdul Farsi, najua kwa lugha, najua.
Sawa.
Kwa hivyo sina wasiwasi. Kwa hivyo hata tukirudi nyuma na kwa ajili ya kusema kwao, narudia tena, ni maneno ya Allah. Sisi tumemua Masihi Isa, ni maneno ya Mayahudi. Walibabaishiwa mtu mwingine, ni maneno ya Mungu, waliobabaisha ni wengine. Vipi? Takbir! Anacheka,
Haya.
anaona raha.
Muhammad, unanisikia ndugu yangu?
Jina langu nakusikia waziri.
Nataka twende, unajua hapa kuna watu wanakusikiliza na pia kuna watu ambao ni wasomi hapa. Sasa umeanza vizuri, lakini kule mbele kidogo umeenda nje kabisa.
Sasa wewe nikosoe, maanake mimi nimesoma lugha na tafsiriza, mimi nimesoma lugha Qur'an.
Ndio nakuja sasa. Aha.
Katika Qur'an ukisoma Kiarabu, ukisoma ukitafsiri Qur'an, kuna somo linaitwa tajwid. Katika tajwid kuna vitu viwili, kuna lughatan wa istilahan. Kuna kutafsiri neno kilugha na kuna kutafsiri neno kisheria. Sasa hiyo yote najua. Ndio sasa wewe labda unaona mimi nilikuwa sijui, unikanganye kama unavyofikiri mimi wa kukanganywa. Sasa sivyo. Takbir! Anacheka.
Nipo pale pale mimi Muhammad, nipo pale pale mimi.
Wewe bwana hujanijua.
Sawa bana. Mimi sikuja hapa watu kushangilia wala nini. Aya imeanza kusema 457. Nimetoa andiko moja tu ambayo iko na sehemu tatu. Iko na A, iko na B na iko na C. Naona unaangalia saa, dalili za kutoroka hizo.
Dalili ya kufoki.
Sikiza ndugu yangu.
Ama nile sura ya 9.
Ndugu yangu, unajua tunataka swali moja ikiulizwa ina take the shortest time possible.
Ndio.
Yeah.
Swali moja tu ikiulizwa ina take the shortest time possible. Lakini kwa mfano mtu amekuja kuuliza swali na uko na answer yako mfukoni. Umekuja kuuliza swali na mfuko yako kuna answer bado umejibebea. Sasa hiyo swali hutaelewa. Kwa hivyo hiyo swali kama hujaelewa sema huyu mwalimu
Mwenyekiti, nimekuelewa vizuri sana. Mimi nimetoa aya na mwalimu wako mwenyewe ameanza kufafanua. Nimemuuliza swali akasema ni kauli ya nani? Ni kauli ya Mungu.
Wewe kwa maoni yako ni kauli ya nani?
Ndiyo. Mimi nimekuja kufundishwa hapa, sikuja, nimekuja kuelimishwa.
Basi kwanza mwanafunzi, ngoja kinisikize.
Sawa? Ndiyo.
Mwanafunzi akifundishwa hakuwaki mjeuri.
Napata mwalimu ndiyo.
Ngoja kidogo nisikize kwanza. Mwanafunzi kama uko darasani na mwalimu anaandika kwa blackboard, lazima awe mtulivu.
Mwalimu chemsha.
Lakini nisikiza kwanza.
Mwalimu chemsha.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hata ukichemsha darasani kule huwezi kumpokea mwalimu, lazima ungojee usikize maneno yake. Wala sio hivyo, hata university hutaenda, utaanguka mtihani. Kwa hivyo wewe ngojea basi ufundishwe basi, alafu baadaye mwalimu atakuwekea tiki ama wrong. Ngojea mwalimu, endelea mwalimu.
Nafikiri mimi nilifundisha kama nilivyosema, narudia tena, na kwa ajili ya kusema kwao ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariam, ni maneno ya Mayahudi wale wabaya ambao kwamba walikuwa wanamtafuta Yesu kumwangamiza na kumuua, na walibabaishiwa mtu mwingine. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu, waliobabaisha ni wengine. Hapo vipi?
Sawa Muhammad. Sasa wacha mimi nichukulie, wacha unajua sasa, wacha nende sawa na vile unavyotaka wewe, sawa? Umesema ya kwamba kuna mwenye kubabaisha, kuna yule ambaye tulibabaishiwa, watu wakamdhani ni nani?
Ni Yesu, siye.
Ni Yesu, kumbe siye. Sasa mimi swali langu lilikuwa na sehemu tatu. Nikauliza ni kina nani hao, lakini sitaki naona kunakuwa na confusion.
Yep.
Na wacha nende na wewe. Nataka sasa unipe, sawa?
Naam.
Nataka unipe mwenye kubabaisha, sawa, na aliye babaishiwa, mwenye kubabaisha na yule ambaye aliletwa, sawa, sawa, ndani ya
Naam. Aha. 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 Naam. Badala ya Yesu. Naam. Qur'an. Naam.
aliyebabaisha na tuliyebabaishiwa.
Ndio.
Sasa huyu mwenye kubabaisha, kama hii si kauli ya Allah, japokuwa mwanzo umekiri ya kwamba ni Allah, lakini kulingana na confusion ni kwamba mnakataa hiyo, hicho kipengele mnakikataa.
Ndio.
Sasa ili mjadala uende vizuri, wacha sawa ndugu yangu.
Kabisa. Nimekuelewa. Sasa unarudia rudia maneno.
Sasa mimi niko pale pale.
Unataka waliobabaisha ni kina nani? Na yule badala ya Yesu, kama sio Yesu kusulubiwa, ni nani kasulubiwa? Sio unataka vitu viwili?
Sawa, ndio.
Usirudie rudia maneno, nimekuelewa.
Lakini ndani ya nini?
Qur'ani. Sasa mnajua Waislamu kwa nini amesema ndani ya Qur'ani? Kwa sababu anajua jibu pia ndani ya Biblia lipo. Sasa ndani ya Qur'ani ya Mungu chukua. Sasa mbona unarukaruka huyu mwingine? Inna lillahi. Mnajua kwa nini wenyewe anaruka? Sindano hiyo. Jamani, mtoto akipelekwa hospitali, akidungwa sindano, akipiga kelele, ujue sindano imeingia. Tulia Mosi na wewe mwingine mtapewa maiki jamani, tulieni. Mpatie maiki waziri. Sulemani, mpatie maiki. Katika Qur'ani swali lililouliza majibu hamuna.
Ndio, ndio. Asante sana. Kumaanisha haina ushahidi wowote, haiwezi kuthibitisha lolote kuhusu kifo cha Yesu.
Mungu hajatueleza.
Kumaanisha Qur'ani haina ushahidi wa kuthibitisha kifo cha Yesu.
Mungu hajatueleza.
Kumaanisha haina ushahidi.
Hajatueleza.
Safi basi.
Sasa tunakuuliza wewe sasa. Nakuuliza wewe.
Tulia, ngoja.
Sasa nakuuliza wewe.
Sijamaliza.
Katika Biblia, tunaingia katika Biblia.
Ndio. Sawa.
Nani kasulubiwa? Kasulubiwa nani?
Yesu kasulubiwa.
Mungu anakufa.
Sasa mada ya leo, tulia. Mada ya leo si kuhusu uungu wa Yesu.
Mungu anakufa.
Mada ya leo ni kuhusu kifo cha Yesu, sawa?
Mpe 6:14 Timotheo wa kwanza. Tunaona kibao kinabadilisha.
Na mwalimu wangu, unajua mimi nimeshangaa, ameuliza swali kwa Korani, umemjibu vizuri, umemwambia kwa Korani hakuna.
Hakuna.
Sasa wewe umeenda kwa Biblia kumuuliza ile ile swali nairudisha katika njia nyingine, anaanza kukataa. Sasa hebu tu naye tusikie majibu yake.
Wajua hata sikutaka kumwambia sijui tusome Qusasul Anbiya, sijui soma Ahsanul Qasas cha Sheikh Abdul Hamid Kishki, soma Qusasul Anbiya An-Nubuwat wal Anbiya cha Sheikh Muhammad Ali Sabun, utapata historia yake. Sikutaka hivi. Shortcut haya hamna. Soma hiyo 6:14 Timotheo wa kwanza.
6:14 Timotheo.
Pale wanasaidiana wote pale. Nyote watatu hiyo.
Huyo Amos ameishiwa, achana naye. Kwamba uilinde amri,
Fanya haraka, fanya haraka Suleimani.
uilinde amri hii pasipo mawaa.
Ndio Suleimani. Sita ngapi hiyo?
Hiyo 6:14 Timotheo wa kwanza,
Timotheo wa kwanza. Haya, endelea.
kwamba ulinde amri hii pasipo mawaa, Pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo,
Safi. Safi. Hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Endelea.
ambako yeye
Mpe ambako yeye nani?
16:125 nisomee.
Mpe, rudia tena. Rudia tena 14.
14 kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo,
Ndiyo. Endelea. Safi. Tunaona hapa imetaja wazi Bwana wetu Yesu Kristo. Haya, endelea mbele.
ambako yeye
Ambako yeye huyo aliyetajwa
kwa majira yake
kwa majira yake.
atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa,
Mpe tena. Huyo yeye aliyetajwa hapo ni nani?
Muhammad, nimepeana aya 16:125.
Haya, mpe, endelea. Mpe Suleimani, maliza.
mwenye uwezo
Suleimani, mimi nitamfanya kama ubao. Ubao wanafunzi wakipita, ubao unabakia pale pale, wanafunzi wanaenda kidato cha kwanza. Si unaona bwana? Haya, endelea tena.
kama koroboi inaungua.
Endelea.
Mwenye uweza
Huyo Yesu.
peke kwa majira atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake
Ndio. Yesu huyo. Yesu huyo. Endelea. Ambaye yeye peke yake huyo Yesu.
hapatikani na mauti.
Mpe. Nini maana ya kutopatikana na mauti?
16:125.
Haya, mpe. Inna lillahi. Inna lillahi. Wallahi hajibu. Hajibu mpaka kiyama. Hajibu. Subutu.
16:25
Hadi 16:25. Wajua maana yake?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo kama mwenyekiti. Huyu mwenye kuuliza swali ana ujanja. Swali aliyouliza ndani ya Korani alisema jibiwe wapi?
Ndani ya Qur'an.
Jamani, alisema jibiwe wapi?
Biblia.
Sasa anauliza swali ndani ya Biblia, anaona ni kubaya, anatoroka. Usitoroke. Funga Korani weka kando.
Hiyo 16.
Funga Korani weka kando, funga Korani weka kando.
Wasikia mwalimu? Hiyo 16.
Rudisha pale pale ile swali yako.
Hiyo 16.
Ajibu swali.
Wajua inasemaje?
Korani weka kando kabisa.
Inasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati ahsan.
Kwani
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, si kwa kuwatukana wao wala kutukana dia. Jamani, mimi nimemtukana? Inna lillahi. Waislamu, kunja ngumi kidogo, kunja ngumi. Tunapiga takbiri ya nguvu leo. Wakristo wa Sabato wameishiwa na maswali, tunapiga ushindi wa nguvu, lakini takbiri usipige mbele ukapiga mwezi ngumi. Kwa kuwa una hasira na yeye ukapiga ngumi, leo umempata. Piga juu, peleka juu, kunja ngumi, toa kidogo, takbir. Waislamu mnatisha. Inna lillahi. Leo nawatangazia kifo cha marehemu Kristo, tumeuzika Ukunda. Takbir. Wallahi Waislamu. Na kesho tutajadiliana mada kati ya Uislamu na Ukristo fi dini ya haki. Wallahi ikitolewa aya Ukristo dini ya Mungu mwanibatiza. Ima mtanitapita, maana yake jiwe. Jiwe. Charles, ukisoma Demon Dictionary, Charles maana yake mkia wa panya. Anthony maana yake kwamba mwiko. Francis mwenuko ule wa kaburi. Majina haya. Hebu njoo kwa Waislamu. Said maana yake Bwana. Salim maana yake amani. Hassan maana yake nzuri. Saleh maana yake mwema. Majina matamu. Ndio maana hata ibada zetu pia vile vile zinaenda mambo kitamu kitamu. Allahu Akbar maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tunakushukuru Mwenyezi Mungu Mola viumbe vyote. Maneno matamu yaliyopaki. Njoo kwa ndugu zetu. Funga macho tuombe. Ghafla bin vua kuna hata warning letter. Asili za maombi yenyewe ile kwa hapa mkono juu kama traffic police. Baba, katika jina la Yesu nasema tunasali ndugu zako. Ulisema utaleta baba. Leo tuko mbele yako baba. Nakwambia leta. Unamlazimisha Mungu mlelewana akupe. Mungu aendewe hivyo. Mungu aendewe hivyo. Huu ni ujanja huu. Huu ni ujanja wallahi sana. Na sasa tunaanza kufichua siri wallahi, tunawasilimisha mmoja mmoja hawa. Ndio maana hawa tunawafanya kama ni ubao ama mshumaa. Ndugu yangu, kile unachofanya bwana, mimi nawaambia nyinyi sawa sawa na kuona mbu kwenye balbu pale, kisha unachukua nyundo unaenda unamuua nani? Mbu.
Baadaye mtatokezea nini? Utakuja balbu. Ndio mnachofanya nyie. Tunaangalieni. Oh, Uislamu hivi, si Uislamu. Tunaangalieni. Lakini katika Qur'an Mungu amesema inna dina inda Allahi al-Islam. Dini ya haki mbele ya Mungu ni dini ya Uislamu. Katika Biblia hamuna, wallahi hamuna. Hamuna. Kama hamwamini kesho fikeni mapema, semeni inshallah. Kesho hiyo mada fikeni mapema. Nikitoa hiyo ile andiko, mimi nitaingia kanisani nianze kumchezea Mungu. Shehe utarudi kanisani, maana alikuwa Mkristo huyo mkubwa kabisa.
Ngoja kidogo shehe. Je, Waislamu mnakubali kesho tufanye debate na hao? Kila siku wanasema tunaogopa. Ama si Waislamu? Kila siku wanasema tunaogopa debate. Mko tayari tufanye nao debate? Wapatie mic. Mko tayari?
Debate mpatie waziri.
Wapatie nani? Huyu rafiki yangu. Huyu mwingine. Huyu nataka waongee.
Amos.
Huyu. Mimi naitwa Amos. Amos. Sikujui jina lako, usinichukulie makosa. Mimi nakujua unijui.
Sasa Amos,
Kesho mtakubali tufanye debate? Naam. Mko tayari? Kabisa. Kabisa.
Inshallah kesho tujaliwa hai hapa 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 kichapo.
Kheri. Sasa mambo iko matatu. Kuna Yesu si Mungu, hiyo ni moja. Dini ya haki ni gani? Alafu maliza. Nani mtume wa ulimwengu?
Aswa
Hapo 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 hapo.
Inshallah Mungu akubariki.
Mada yake ile mada yake huyu Amos mjanja huyu.
Nani mtume wa Unaona sasa?
Wametaja ile ya mwisho, wajitia hapo
Muhammad na Yesu nani kichapo?
hapo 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 kesho hapo hapo. Janja sasa.
Hapo
Kesho Muislamu ukikosa ni inna lillahi.
Debate hapo hapo.
Kabla waziri hajaendelea, Waislamu nataka nani? Wallahi Waislamu, nani na nani anamwahidi Mwenyezi Mungu akifa atamke kalima la ilaha illallah? Mkono juu. Mkono juu, teremsheni. Nani na nani anasema namwahidi Mwenyezi
Haya. Haya. Sijui swali nani sasa?
Yangu likataa, mimi nashukuru.
Sijakataa. Wewe ulikuwa unaongea na Juma. Swali yako. Sio ulikuwa swali ya kwanza.
Akaninyima, lakini hivyo hivyo nimepata.
Haya. Naona leo umevaa kweli leo.
Sasa mwalimu, niulize swali.
Auliza swali.
Jana kuna mwalimu hapo alileta hoja nyingine, mimi nikashangaa nikiwa nje.
Naam.
Na ndio nikataka kuingia, lakini hivyo hivyo mkazuia kivyenu. Hamna shida, nipata nafasi. Kasoma 15:24 Mathayo.
Naam, soma.
15:20 Mathayo nasema 24 24. Haya, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Haya, sema.
Sasa mwalimu yule mwalimu wenu akasema, unaona Yesu katumwa kwa kondoo waliopotea nchi ya Israeli. Akazidisha uchafu akasema, lakini nyinyi ni mbuzi, nyinyi si kondoo, Waisraeli ndio kondoo. Mwalimu tuko.
Nakusikia vizuri.
Sasa kama mimi ambaye ni Mkristo ambaye namwamini Yesu, mwalimu, kama ukisoma aya kama hiyo alafu unaitafsiri vile unavyotaka, mimi nitakuelewa vipi?
Sasa kwa sababu sio mimi niliuliza hiyo swali jana na ule mwenye swali hayuko, kesho atakuwa hapa.
Aha. Ah. Uwezi nijibu?
Mimi sio mimi nilisema hivyo. Mimi ndio nilisema hivyo.
Uwezi nipa mwalimu?
Mwalimu, si mimi mwalimu, simama.
Haya, sawa.
Swali. Bado hiyo si swali.
Sasa swali ndio hiyo. Hapa nikasema mimi kama Mkristo namtegemea Yesu. Mwalimu kasema nyinyi ni mbuzi, Mayahudi ndio kondoo waliopotea. Mimi nikashangaa. Nikataka kuingia ili anielezee vizuri, ikawa
Ndio nikakwambia yeye mwalimu yuko hajaenda pahali popote. Amekimbia pahali, kesho yuko hapa.
sasa wewe nisaidie kwa hiyo.
Sawa? Sasa uliza swali lingine mzuri.
Oh, niulize swali lingine nzuri. Haya, nyinyi Waislamu
Swali ambaye itasaidia umma, swali ambaye itajenga.
umma wote. Sawa. Mimi nakubaliana na wewe.
Haya, uliza swali. Naam.
Waislamu sema Uislamu ni dini ya haki. Na Mkristo akiona haki, maana katika sura fulani hapa inasema na Mkristo akiona haki huifuata. Hii haki, mwalimu ameingia sokoni.
Haya, sema.
Hii haki ambayo Waislamu kila siku mnasema Mkristo akiona haki ataifuata. Mimi Paulo miaka yote sijaona hiyo haki.
Maana ndani ya Qurani kuna aya inasema kuna mwanamke aliona haki akasilimu. Hiyo haki nionyeshe mwanamke huyu, hii haki aliona kivipi? Suratul Namli aya 44.
Sura ya
Anaitwa Paulo. Na una suna mzuri wewe. Nilikwambia kuanzia jana, wewe ukasilimu kwanza unakuwa mwadhiri ya hii msikiti iko hapa nyuma. Tena unakuwa mzuri, tena unakuwa shehe mkuu wa Ukunda. Unakuwa mzuri sana, tunakupeleka pale shule unasoma pale. Hapa kuna madrasa hapa kubwa, unasoma hapo, ukimaliza mwaka wako mmoja ukirudi hapa wewe ni shehe mkubwa. Tunatoa hiyo msalaba tunaweka saba 40.
27. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Suratul Naml, sura ya wadudu sugu 20 nasema 44. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akaambiwa, liingie behewa la nyumba yangu. Alipoliona alidhani kuwa eneo la maji, na akapandisha nguo mpaka katika miundi yake ili ayavuke hayo maji.
Naam. Naam. Naam.
Suleimani akasema, hakika hilo ni behewa lililosakafiwa kwa vioo.
Ndio.
Akasema Malkia, Mola wangu, nalidhulumu nafsi yangu, na sasa najisalimisha pamoja na Suleiman kwa Mola wa walimwengu wote.
Naam, sema hivi.
Mwalimu, hiyo aya umeelewa?
Tena vizuri sana.
Hapa kuna mwanamke anaitwa Bilqis. Alipoambiwa ingia
Hapana Pelkis, Balkis.
sasa, yote 9 10, yote 9 10, ndio yule mwanamke katika lugha nyingine anaitwa
Hapana Pelkis. Anaitwa Balkis. Huyo mwanamke ndio mnamuita nyinyi wa Kristo the Queen of Sheba.
ndio huyo, pamoja kabisa.
Si ndio mnamuita hivyo?
Sasa sawa,
Mnamuita the Queen of Sheba, lakini katika Qur'ani anaitwa Malkia Balkis.
sawa. Sasa sikiza, Sulemani anamwambia ingia katika behewa.
Nasikia.
Yule mwanamke alipoangalia sakafu, maana sakafu ilikuwa kioo, aliona ni maji, akainua nguo mpaka wapi, ndugu yangu?
Ndio. Juu.
Akaamua alo, hiyo si maji, ni sakafu ambayo imesakafiwa na kioo. Ati yule mwanamke akaona ni haki, akasilimu.
Naam.
Yaani haki yake aliona ile sakafu imesikia kioo, ndo akasilimu.
Kisa Paulo, hiyo kisa ni kirefu sana.
Aha. Nisaidie.
Hiyo kisa ukianzia nyuma inaanzia mbali sana.
Ndio.
Wewe umesoma ngapi?
44.
44.
Ndio.
Hebu rudi nyuma kabisa, hebu rudi aya 20 hapo.
Huko yote tunajua
Unajua? Kwanza wewe kidogo.
Wewe unajua wewe.
Wewe unajua lakini umeanza 44. Huyu Malkia Balkisi yule ndege alitoka katika nchi ya wapi? Ya Yemen, sawa? Akakuta huyu mwanamke na wafuasi wake wanaabudu nini?
kwa mujibu wa Qurani ati mwanamke alikuwa anaabudu jua.
Si ati mambo ya ati toa.
Si Qurani nasema.
Korani imesema usiweke ati. Korani inasema huyo mwanamke alikuwa anaabudu nini?
Alikuwa anaabudu jua.
Alikuwa anaabudu nini?
Jua.
Jua. Jua ni Mungu. Si Mungu eh?
Sawa.
Asante sana. Kwa hivyo yule ndege akarudisha habari kwa Nabii Suleimani.
Sawa.
Akamwambia, mimi nimetembea nchi ya Yaman, nimekuta mwanamke mmoja mfalme na yeye na wafuasi wake wanaabudu nini?
Ndio. Ndio. Jua.
Jua.
Ndio.
Ndio Suleimani akaandika barua, sawa?
Ndio.
Sawa.
Hiyo yote nimesoma.
Umesoma yote?
Tuone sana.
Unaelewa hiyo kisa?
Naelewa kisa yote.
Eh? Kwa hivyo alipokuja ule mwanamke kwa Nabii Suleimani, kwanza walileta zawadi.
Naelewa kisa. Ndio. Ndio. Nakuelewa?
Wanataka kumuonga nani?
Si kumuonga. Sheria ilikuwa ukienda kwa mfalme unampelekea zawadi, si kumuonga ndugu yangu.
Yule mwanamke alipata anaandikiwa barua, aliambiwa na Suleimani aje kwake kama yeye ni nani?
Kama amesilimu.
Nani anamwambia?
Suleimani.
Suleimani. Ule mwanamke hakuja kwanza. Kitu ya kwanza alituma watu kwanza, sawa?
Aha. Kweli kwa Suleimani na zawadi ndio.
Waende kwa nani? Walienda na nini? Zawadi. Suleimani aliambia wale watu walikuja na zawadi, mimi Mungu amenitosha, sawa? Amefadhilisha, amenipatia kila kitu, sawa?
Sawa.
Rudisha nini?
Rudisha zawadi yake kwa yule mwanamke.
Ikarudishwa kwa nani? Na akaambiwa huyo mwanamke, nendeni mumwambie nitakapokuja huko je mtajua. Sawa si sawa?
Yaani ataenda kuwalazimisha wasilimu, sawa?
Ngoja kidogo, kuna kulazimisha.
Si ndio nasema?
Wapi haya imesema kulazimisha?
Umesema nitakapokuja huko mtanijua.
Taratibu, nitakapokuja huko mtanijua kama Suleimani, kwa sababu ndio Suleimani mtume wa nani?
Mtanijua. Maana Mwenyezi Mungu.
Na kwa kawaida.
Wanakuja kuondoa uchafu.
Uchafu. Uchafu ambao mwanamke alikuwa anafanya na watu wake ni kuabudu nini?
Anasema ni kuabudu jua.
Na manabii waabudu nini?
Waabudu jua.
Kwa hivyo nabii akiona watu wanaabudu jua na yuko duniani, ni jukumu lake atoe nini?
Ndio. Aelimishe hawa watu waabudu jua.
Aelimishe watu gani? Waache kufanya nini? Sasa yule mwanamke baadaye alikubali, aliwaambia watu yake, wafalme tunawajua.
Ndio.
Wafalme wanapoingia ndani ya mji huwa wanaharibu.
Ndio.
Ni kweli, si kweli?
Kweli kweli sana.
Kwa hivyo yule mwanamke akawaambia waziri yake, jameni, hebu twendeni kwa ule jamaa tukajue habari yake, sawa?
Mwanamke na watu wake enda kwa Sulemani.
Akaondoka pale, sawa, na msafara yake, akaenda kwa nyumba ya nani?
Ndio. Sulemani.
Ukumbi wa Nabii Suleimani.
Tena sana.
Ile ukumbi ulikuwa umejengwa na lulu na dhahabu, sawa?
Kando na kando,
Ukiingia unaona kama uko baharini na uko wapi?
chini ni kioo.
Hiyo kioo unajiangalia, unaona kama unakanyaga nini?
Maji.
Sasa yule mwanamke alipoingia kwa ukumbi wa Suleimani, alienda akaona haya ni maji, akainua nini?
Ndio. Akainua nguo mpaka miguu yake.
Alipoinua nguo akafanyaje? Anataka nini? Anaogopa ukanyaga, anafikiria ni nini?
Ni maji.
Suleimani akamwambia hapana, hii ni nini?
Ndio. Ni kioo,
Sio nini?
si maji.
Sio maji. Ule mama akashangaa, akashtuka sawa kabisa, akashangaa, akaona hii ni miracle, sawa?
Ndio hapo aliona haki, akafanya akasilimu.
Aya inasemaje?
Maana anasema alipoambiwa halo, hiyo si maji ni kioo, akasema nimesilimu. Hiyo ni haki, ndio asilimu kuona kioo.
Ndugu yangu Suleimani, ngoja kidogo, taratibu kidogo.
Ndani ya Qur'ani hiyo.
Ngoja mwalimu, subiri mwalimu, tusome haya.
Taratibu kidogo. Ngoja kidogo. Paulo. Halo. Maiki iko sawa? Mpe maiki. Rudia haya tena, soma haya.
Tunaanzia 43. Ndio mwalimu.
Soma haya.
Wasaddaha ma kanat ta'budu min duni llah innaha kanat min qaumin kafirin.
Msomee asikie vizuri.
Na Suleiman akamkataza na yale aliyokuwa akiabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Bila shaka malkia huyo alikuwa katika watu makafiri kabla ya hapo.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Hapa maiki. Kwa hivyo Suleimani alimkataza ule mwanamke kuabudu nini?
Jua.
Kukataza mtu kufanya mambo mabaya, akafanya mambo mazuri.
Ndio. Ndio.
Ni haki si haki?
Ni haki.
Kwa hivyo yule mwanamke alipata haki kwa Suleimani, akafanyaje?
Mwanamke anapoona nyumba ina kioo ndio anasema nimeona haki nikasilimu.
Sasa wewe ndugu yangu, unajua uelewi.
Kwa mujibu wa aya, si mimi.
Wewe mpe maiki.
Ni aya, si Qur'an.
Aya inasema Suleimani akamkataza yule mwanamke kufanyaje? Rudia hiyo aya ya mwisho.
Takbir! Jamaa wanaanza kuchomeka chomeka tu. Hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu cha haki bwana. Wewe tulia, wewe umeshiwa, nimekuambia wewe tafuta mahali ukae. Akaambiwa liingie behewa la nyumba yangu. Alipoliona alidhani kuwa eneo la maji, na akapandisha nguo mpaka katika miundi yake ili ayavuke hayo maji. Suleimani akasema, hakika hilo ni behewa lililosakafiwa kwa vioo.
Endelea.
Akasema Malkia, Mola wangu, nalidhulumu nafsi yangu
Aha. Ndiyo. Siku mingi nilikuwa naabudu jua mimi. Endelea.
na sasa najisalimisha pamoja na Suleimani kwa Mola wa walimwengu wote.
Twende. Malizia.
Hakuna haki hapo.
Aha.
Na bila shaka tuliwapelekea.
Aha.
Sasa hiyo aya imeisha.
Aya, tulia sasa. Kwa hivyo usimpe maiki kwanza. Kwa hivyo hivyo ndivyo Korani imeeleza. Kule mwanamke alikatazwa na Suleimani kufanya ukafiri.
Takbir!
Ukafiri alikuwa anafanya, alikuwa anaabudu jua na wafuasi wake. Alipoenda kwa Suleimani, basi akakubali, akasema la ilaha illa Allah, akakubali maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya wakati na muda, najua tulipewa kibali mpaka saa 12 na sisi hatutaki kuwe kuna maneno mengine zaidi ya hapo. Kwa hivyo ningeomba, hebu atia hawa maiki. Mimi nataka kuenda na watu taratibu, nataka tuelewane vizuri, tushirikiane vizuri. Haya, kesho mmesema tufanye mada, sawa?
Sawa.
Na hebu unakuwa unataka kuzungumza kitu,
Naomba kusimama kidogo.
simama.
Nilikuwa naomba hivi ndugu zangu.
Naam,
Mimi kutoka 2001 ndio nimeanza kuadhiri hapo Ukunda.
naam,
Lakini sijaona walimu wazuri kama nyinyi. Acha niseme ule ukweli.
naam.
Sasa sijaona mwalimu kama huyu bwana.
Yupi huyu?
Huyu.
Huyu rafiki yako Abdulkarim.
Anas Abdul Karim Naye ni mkarimu kweli. Najua anasemaje? Ukimuuliza andiko ambalo kwa kitabu hakuna, hakuzungushi, anasema kabisa bwana hamna. Watu wanakuwa kimya. Lakini sio kesho Amos asimame aulizwe andiko aseme sima. Papa huyu bwana siwe mbali na mimi kesho. Na wewe sijui kwa Mkristo wapi, ahlan wa sahlan. Lakini kesho inshallah tujaliwa heri, tatoka kanisani kwangu ni mbali, takuja mapema. Lakini kitu ambacho nakiomba mimi nikiuliza swali ambalo sijalisoma, si kwamba hamna, sijalisoma, tasema kama huyu bwana sina.
Sasa sikia.
Sasa kisiwe kicheko.
Haya, sawa. Sikiza.
Naeleza na mapema.
Tunafanya hivi.
Haya.
Hebu mpe huyu kwanza.
Nani?
Huyu mwingine huyu.
Huyu.
Huyu mwingine.
Huyu.
Alisema tumpatie homework.
Au napewa homework.
Homework. Alisema tumpe basi kwa Islam. Si alisema tumpe homework. Alisema tumpe homework aende na kutoa aya moja uende ukaifanyie research. Kesho tuletee majibu. Sawa?
Sawa.
Aya, mpe huyu asome hiyo aya. 27:6 kitabu cha Yeremia 9.
Umenipa maana nisome
Ama ampe huyu asome Yeremia 27:9. Mathayo 27:9. Mathayo.
27
Alisema nataka homework. Sasa huyu homework nataka uende naye.
inasema, hebu tulieni tafadhali huko juu. Jazba tusitaki. 27:9.
Mathayo, uende ufanye research hiyo, kesho tunataka answer. Ulisema tukupe
Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia
Huyu Yeremia tunaambiwa alinena maneno. Yesu ndio anasema ndani ya Biblia, Akisema nini?
akisema, wakavitoa vipande 30 vya fedha,
Ndio. Ndio.
kima chake aliyetiwa kama ambaye baadhi ya Waisraeli walitia kima, wakavitumia kwa kununua konde la wafinyanzi kama Bwana alivyoagiza.
Ndio.
Naye Yesu akasimama peke yake.
Haya.
Hii nimefika 11. Nishasoma 9.
Umeshasoma eh? Basi hiyo aya nasikia hapo kuna maneno hapo kadhaa imeambiwa. Hatujibishani. Wewe hatubishani. 27:9 Mathayo. Haya maneno aliyonena Yesu tunaambiwa yuko katika kitabu cha Yeremia. Sasa tunataka haya maneno ili maneno itimie ile Yesu alisema, kesho tuletee katika kitabu cha Yeremia hayo maneno aliyonena Yesu, kwa sababu Yesu anasema haya maneno yake anasema yamo katika kitabu cha Yeremia. Kesho ukija utuletee katika kitabu cha Yeremia, utuambie ni vazi fulani, ni aya fulani, maneno ya Yesu ikamilike. Nenda fanya research yako. Kwa hivyo Waislamu, kwa sababu kwa wakati inshallah nafikiri tutapatia mwalimu wangu Abdulkarim atafanyisha dua kidogo, alafu kesho ndugu zangu, mada mumesema nani mtume wa ulimwengu, ama sivyo?
Mwalimu Paulo anasema yuko tayari.
Ama sivyo? Hebu umeweki tena. Kesho mada tutapeana kama dakika 20 20. Alafu maswali, sikizeni sasa.
Ah.
Maswali ni ya nje. Mkristo ama Muislamu anakubaliwa aulize swali. Akiuliza swali itajibiwa na walimu wangapi?
Wawili
Mwalimu wa Kikristo na mwalimu wa nini?
wa Kiislamu.
Kwa hivyo maswali haitakuwa sisi walimu kuharibu.
Ni sawa?
Swali litatoka nje. Muislamu anataka kuuliza swali, atasema mimi nataka niulize swali hili, tutapewa Waislamu fursa na Wakristo fursa, sawa?
Halo. Sawa.
Kwa hivyo ni kesho. Kwa hivyo Mungu akijalia mkuje mapema, tutaanza saa 10 kamili.
Haya.
Sawa mwalimu wako eh?
Sasa sawa. Sasa mimi
Usiweke maneno mengine.
seki naenda kupekura pekura kuhusu na Yesu na Muhammad. Wewe kesho usije ukazusha mwingine kwa sijachagua.
Wewe sasa fanya hivi, nenda upekule, tafuta mahali utatafuta, popote utatafuta, wewe kuja hapa. Unasema kwa sababu mlisikia neno moja mlisema.
Haya.
Mlisema hapana, hawa wanatuogopa.
Naomba.
Haya, hawa ni waoga. Sasa mimi nataka muende mfanye research yenu leo usiku, kesho mkuje, tutakuwa tuko hapa, tutaangalia mambo namna gani. Kwa hivyo Abdulkarim, naomba tumalize inshallah kwa sababu ya wakati na pia kuchunga sheria ambayo tumewekewa mpaka saa 12, si vizuri kuvunja sheria. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب نسألك صلاة مقبولة، يا رب نسألك حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا. نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. Mola wetu mtukufu, Mola wetu maarufu, waja wako wadhaifu, twaja kwako wakunjufu, tuongeze raha kwa furaha, tuondolee karaha, tuongeze jaha kwa jaha yako jalia, tena uzidi wetu umuri kwa kula jambo la kheri, utuondoshea shari kwa jaha yako jalia, tunusuru waja wako, tunusuru waja wako kwa vituko viliyoko, ili tukae kitako na nyoyo kututulia, na akhera tukifika palo pema kutuweka pamoja na manabia. Rabbi takabali dua, mikono tunainua, tuongeze ulua na afia na afua, kila je kwa shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Rabbi sala na salamu zimfikie Hashimu na sahaba za kiramu na sisi wa umuhumu. Amina rabbi amina, amina rabbi amina. Tutakabali karima bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho inshallah tutajitahidi tuanze mapema kabisa kwa sababu ya debate ambayo itakayofanyika kesho kubwa kabisa. Kwa hivyo kesho jitahidini tufike mapema. Na alafu vijana tunaomba tuje tusaidianeni. Vijana wa Kiislamu, wale vijana wale